Binafsi, what I think ni kwamba education is better than money, guys. Tunapoongelea education, tunaposema education is better, tunaposema education is better than money. Kwa hiyo tunavyosema taifa lolote lile ambalo halina education ni taifa bubu, ni taifa ambalo haliwezi kwenda kokote. Kwa hiyo education kwanza ndio hela inafuata.
Okay, okay, Sarah Chairperson, how would you build infrastructures without money in a country? The GDP of a country depends on money. You know, the best living standard of the people depends on money.
Bigi.
How would you build it without money?
Point of objection, objection, objection.
Okay, Biggie, proceed, proceed.
Thank you, Chairperson. When we are saying education is better than money, baba acha kukaza shingo nyongo. Kwani tunaona watu wangapi ambao wana hela nyingi, wapo tu kiwalekeleki. Bigi, nisikilize. Hii debate ya Mnyongode huwezi shinda. Tulia chuga. Wewe niruhusu mimi Mnyongode, mimi najua pointi za kuweza kuwashinda hao. Kweli. Wewe naamini mimi. Usipo kuna upande wa kubisha kwamba education is better than money. Yaani elimu ni bora kuliko hela. Sawa, haina kweli ba Mnyongode. Sasa nikwambie kitu. Mimi hapa nilipo ba Mnyongode nina pointi kibao za kupropose hiyo pointi zenu hizo. Yaani mimi nitaingia nitakuwa upande wenu. Lakini sasa una hela mtanilipa shilingi ngapi? Mtanilipa 25,000. Fanyeni 52,000. Ile 2,000 ya Mnyongode ni ya kutolea. Kwa haina kweli. Haina kweli, nitakutumia kwenye simu. Ah, usinitumie kawaida. Nalipa namba. Thank you, Chairperson. Will you please allow me to welcome my fellow proposer?
Okay, Biggie, proceed.
When we talk about education, we don't talk it katika level ndogo ndogo za education. Kwa innovatives, tunaongelea wale watu wote ambao wanagundua petroleum, namna ya kuitoa petroli katika ardhi yetu Tanzania kuipeleka juu. Watu ambao wanagundua kwamba ardhi hii ina samadi, ardhi hii haina samadi. Wale watu ambao wanajua masoko kiundani, au watu lazima wawe wana level yote ya education. Bila education tungepata madaktari? Topic ya reproduction tunasoma ili wengine wachepuke waende kuwa madaktari.
Okay, very excellent. Naomba uniambie faida za kuchora ua. Unaambiwa kwenye mtihani uchore ua ulilebo. Ina faida gani kwenye maisha ya kawaida?
Shuleni kwani watu wanafundisha wachore ua halafu walilebo? Sasa mbona mtanange ushaanza kuwa mgumu ba Mnyongode? Wewe si ulisema unajua ba Mnyongode. Kukutetea wewe ba Mnyongode ni ngumu. Tukajibu maswali ba Mnyongode vipi? Sawa, wewe ndo mwanafunzi wiki. Umepewa ua ulichore. Ushajua kwamba petal sepal, ushajua. Inakusaidia nini katika maisha yako? Kama unataka kutuandaa sisi kwenda kuwa watu wa garden, watuambie.